It's confusion.
Ukiwa hapo hivyo, tukiangalia mtandaoni after hiyo kitu imehappen, kuna mambo mingi sana. Wengine wanasema watu Obinna amepeana kama kafara, sijui Obinna ni muuaji. Wewe unaichukuliaje mambo kama hiyo?
So this has been my biggest heartbreak from people, and also disappointment, and it has affected me actually. I'm used to being called many other names. Me, I've been called. Hizo zingine nimeitwa, nimeambiwa. I've never been called a killer. I've never been called a murderer. When you're called a killer or a murderer, it changes everything. Because that means someone who does not know me, don't know where I live, how I do my things, has never met me, will sit down and say, this guy is a killer. You know very well it is not true, but you still say it for whatever. Unataka views, unataka likes, unataka kuniharibia, whatever it is, but it makes you happy. It's very heartbreaking. It's very heartbreaking, yeah.
Na watoto wakiangalia, watoto si imeaffect watoto sana kwa nyumba.
A lot of questions. I've seen even the conversations people are saying, mbona hakubeba kwa gari nini? And I'm like, first of all, he came with his bike. I didn't know he was gonna come. And if I carry him with my car, if anything happens, it could have even been worse. Because even I'm being insulted with a pikipiki I didn't buy. It is Kenyans. So mimi, oh, ni fuel. I'm like, fuel?
Obinna, yes, najua hiyo kitu imekuguza. Imekuguza njia mbili. Ya kwanza, mtu ulisaidia na roho yako yote na bado ulikuwa na nia kumsaidia zaidi. Ya pili, vile Wakenya wameteka advantage ya kutukana na hiyo accident. Umejitolea ukasaidia, unakuja kutukanwa kwa usaidizi yako. Ni kama asante ya punda ni mateke, ni kama kuruka mavi, kuruka makojo na kukanyaga mavi. Kitu tunasema ndugu yangu, umejibu na motion na ulikuwa na motion. Kitu naweza kuambia, hii story ni ngumu ungekanya. Mimi according to me ningekanyagia. Mimi unajua ni don't care kwa vitu zingine. Kitu ambacho sijafanya ni don't care. Hata ikuwe ni big thing ungekanyagia. Hata ungeandika statement ile umeandika, ungekanyagia. Kwa sababu wakati ulikuwa unasaidia watu haukuandikia watu statement ya kuonyesha itasaidia watu. Wakati unawacha pia hakuna haja kuandika statement nitawacha. Hata wakati ulikuwa unaanza Obinna Show haukuandikia watu statement nataka kuanza Obinna Show. Wakati utawacha Obinna Show pia kuna haja kuandikia watu statement naanza. Kwa sababu gani? Hizo ni vitu zako. Wewe ndio unajua kama kuna control. Sawa. Lakini already ulishaandika kwa sababu wewe ni public demand, yani kila watu nataka kujua what happened na nini nini. Ni sawa kuweka kwa public. So kitu nasema, bila leo umeongea juu ya hii kitu. Mimi naomba kama unasikianga video zangu, hii maneno story kanyagia, hata usiongee tena. Wacha jamaa zikwe. Hata kama utaongea kwa hii story, ukuje uongee kama huna emotion. Ukuje uongee kama huna hasira. Ukuje uongee kama huna feelings. Lakini saa hii kanyagia hii story. Kwa sababu kuna vitu uende ukafanya ikakuharibia jina. Kuna vitu uende ukasema kuharibia jina. So control your emotion, control your hasira, control your pain, control your feelings. Niyo naweza kuambia, wacha tuendelee kusikia kidogo.
Petrol station ilikuwa ni yangu. I'm like, okay. So I look at the whole thing and I'm thinking, what if angeenda to home? Because according to the story, he didn't go home. Si tulimwacha kwa highway aka branch, then he came back. Wherever he was going, he knows. I'm like, because tulikuwa tushakula, tumeperform, ni asubuhi. So I'm like, what if tungemfuata tu mpaka home? Because
Umesema amepiga kona amerudi. Huyo jamaa alienda kukunywa pombe na marafiki zake, alienda kusherehekea marafiki yake. Kwa sababu gani? Ile pesa alikuwa nayo, kesha aweke na mafuta, so ameenda kusherehekea nayo kwa sababu already ameshawekea full tank. So ni kusherehekea, kujienjoy, kuwaste pesa hizo pesa. Si inasemekana alipatikana ananuka pombe, ananuka makojo ya Firauni. Tuendelee.
I'm like, mi sikuwa nimeenda Mwihoko place anastay, akina Omosh alienda na kina Jackie. I was like, what if tungefuata tuseme, hebu niende nijue kwako, ningefuata tu mpaka afike home, labda angetoka. I question a lot.
But ni God ndiye anajua. So it's a roller coaster of emotions. Kuna happiness on what we have done, what we are doing.
Ni sawa, hiyo imeisha hivyo.